Mimi nashukuru leo tumepata ujio wa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma ambaye dada yetu Rosemary Staki Senyamule ambaye amekuja hapa pamoja na timu yake ya mkoa. Na eneo hili kama ambavyo umetoka kusikia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye ametoa maelekezo ambayo maelekezo haya kama mnavyofahamu yeye ndio mwenye mkoa, kwa hiyo yeye yupo hapa kwa niaba ya serikali. Maelekezo haya na sisi kama wizara tumeyachukua na tutaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba mradi unakuwa ni fahari ya Watanzania. Na hapa tunaelewa kwamba katika nchi yetu tumekuwa na changamoto kubwa ya miundombinu, na mipango yote ambayo tunaiweka, tuwe na timu nzuri za taifa na kadhalika, haziwezi kufanya vizuri kama hatuna miundombinu ya namna hii. Na kama nilivyotoka kumpa taarifa Mheshimiwa mkuu wa mkoa hivi punde, ni kwamba viwanja hivi ni miongoni mwa vile ambavyo tunaviweka kwa ajili ya kuhakikisha tunaandaa timu zetu. Nimesema pale kwamba kupitia mashindano ya mwaka huu kwenye UMITASHUMTA na UMISETA, mpango wa wizara kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu, kwa pamoja tunafanya kuhakikisha kwamba tunapata vipaji. Viko vile ambavyo vitatoka kwenye UMITASHUMTA na UMISETA, lakini viko vingine ambavyo vitapelekwa vile vya mtaani ambavyo haviko shuleni, lakini umri unaruhusu wale tayari tuna mazungumzo mazuri na wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo hawa tutawapeleka kule ambao kazi yao itakuwa ni kwa ajili ya michezo. Sasa pamoja na kwamba watakuwa kule, lakini mashindano mbalimbali yataendelea kuja kufanyika kwenye hivi viwanja ambavyo tunavyo. Na huu ndio dira ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi kama wizara ambayo chini ya waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro, katibu mkuu Gerson Msigwa, naibu waziri ndugu Mwinjuma Hamis, wote kwa pamoja tunashirikiana na wataalamu kuhakikisha tunaweza kwenda. Tayari hapo umeona mradi huu umepewa zaidi ya hizo bilioni 34 35 mpaka kuja kukamilika kwake. Na hii awamu ya kwanza tutakuwa tumemaliza bilioni 16. Na hiki cha bilioni 16 utaona tutaenda kukamilisha mwezi wa 8 mwaka huu. Inatakiwa hapa kila kitu tuweze tukione vizuri. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla kwamba tunajitahidi na tutakamilisha kwa wakati, tuhakikishe kwamba maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza michezo nchini inaweza ikakamilika. Na tunatambua pia yapo maelekezo ya serikali ikiwemo kuhakikisha mazingira yanakuwa vizuri. Na hii ni mweleze tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaandaa hapa utaratibu mzuri, maji kwa sababu tunayo hapa, tutaanza mambo ya miti na tutakukaribisha wewe mwenyewe ambaye kwa Dodoma ndio mwana mazingira namba 1, kuhakikisha tunakuja kupanda kwa pamoja ili watu wakipita huko njiani waone mambo yanaenda vizuri. Wizara yetu hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wizara ya furaha, ndio soft power. Na sisi tunayo kauli mbiu yetu ambayo tunasema kwamba furaha yenu ni dhamana au ni wajibu wetu. Kwa hiyo furaha ya Watanzania wote ni wajibu wa wizara hii. Kwa hiyo tutahakikisha furaha ya Wanadodoma na hiyo fahari iwepo, tunaweza kuifanya vizuri na tuweze kwenda vizuri. Viwanja hivi ni kama falsafa ya mwamvuli. Mwamvuli ili uweze kuutumia vizuri ni lazima ukunjue kwa ajili ya jua na mvua. Ukiwa na mwamvuli alafu hujaukunjua kuutumia ni sawa na bure, utachomwa na jua na utanyeshewa na mvua. Viwanja hivi sisi tunataka vitumike. Vitakapotumika watu wakija hapa wakawa wanatumia kila wakati, maana yake hata utunzaji wake utakuwa ni ule wa kila wakati. Lakini vile viwanja ulivyovitolea mfano havitumiki katika muda mwingi, kwa hiyo vimeachwa, vimetelekezwa. Na kingine ni swala la bajeti, na sisi wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinaweza kuwa kila wakati vinaboreshwa na vinaenda vizuri. Tumeona hata nchi nyingine katika baadhi ya michezo wanavitumia, kuna kiasi fulani cha fedha kinawekwa kwa ajili ya kuhakikisha hivyo vitu vinafanyika. Na hii tumeshaona kwenye dira ya wizara yetu matunzo yatakuwepo. Sasa hivi utaona kwamba tulikuwa tunapata bilioni 35 kwa mwaka. Sasa hivi serikali, Mheshimiwa Rais na Bunge umeona limetupitishia, tumeenda kwenye bilioni 285, zaidi ya asilimia 800. Humo ni kwa ajili ya kuweka miundombinu na kuhakikisha kwamba tunaitunza na kuendelea. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba viwanja hivi vitaendelea kwenda vizuri. Ukimwangalia kuanzia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wakuu wa idara, sisi wote unavyotuona hapa mpira na michezo iko miguuni, tunacheza vizuri. Kwa hiyo maana yake viwanja hivi pia itakuwa ni sehemu ya sisi kuja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa usimuone leo yuko hivyo, na yeye ni mwanamichezo. Kwa hiyo tunajua hata sisi viongozi tutakuja na matunzo yataendelea hapa kama inavyotakiwa. Mwezi wa 8 kwa maana wa 9 sasa, kwa sababu mwezi wa 8 tunatakiwa hapa tupakamilishe. Na hapa tayari mkandarasi anasikia, nimemwona akitikisa kichwa, nikawa namwangalia hapa nimuulize maswali yangu, lakini hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akieleza jambo, akitoa maelekezo, hajatoa maelekezo ya mkoa, yeye ni serikali na hapa anamwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo akieleza maelekezo ya kuboresha, kwa mfano uwepo wa taa ili mambo yaende, haya maelekezo maana yake sisi kama wizara watendaji tunayachukua Mkandarasi anachukua, tunaona namna gani anatekelezwa kuhakikisha ule muda aliokuwa ameongezewa unafanyika. Kwa hiyo mimi nimhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wiki ijayo anasema akija tutakaa na mkandarasi sasa hivi wakitoka hapa, ili tuendelee kuona namna gani tunafanya na vikamilike kwa wakati. Kwa hiyo mwezi wa 9 hapa tujiandae kuja kuzindua na kuanza michezo. Tena ikiwezekana hapa tunataka tuje kuanza timu ya wizara na timu ya RS chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Pekee kabisa nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Najua watu wengi wanasema kwa nini tunamsema? Kwa sababu kuna vitu amefanya. Sasa wewe kama hujafanya unasemwaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya mambo ambayo hayajawahi kufanyika. Hiki ninachokiona hapa kwenye historia ya nchi yetu ni kitu cha kwanza kutengenezwa sio tu ndani ya mkoa wa Dodoma bali katika nchi ya Tanzania. Kwa mambo kama hayo lazima tuchukue nafasi ya kumpongeza kwa sababu amefanya mambo ya tofauti. Lakini pia nipongeze sana wizara jinsi ambavyo pia mmepokea jambo hilo na maono ya Mheshimiwa Rais na kuyatafsiri katika sura hii ambayo tunaweza kuiona sasa kuwa ni sura ya kisasa, ni sura ya kipekee, ni sura ambayo itaenda kuipa heshima nchi yetu ya Tanzania, kama ambavyo mlikuwa mnaeleza wenyewe kuwa vitu kama hivi sasa hivi viko kwenye nchi mbili, huenda hii ikawa ni nchi ya tatu, ni kati ya maeneo bora ya mazoezi au ya burudani katika nchi chache ambazo zina vivutio kama hivi katika bara letu la Afrika. Kwa mimi nipongeze pia sana wizara, mtoleeni salamu Mheshimiwa Waziri, lakini pamoja na wasaidizi wake wote kama ambavyo mmetupa maelezo leo. Lakini sisi kwetu Dodoma, tafsiri ya jambo hili ni kuwa sasa ile sura ya makao makuu inaendelea kuimarika. Watu wengi wamekuwa wakiuliza Dodoma, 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 mbona bado hatuna kwa kwenda kupumzika weekend? Na baadhi yao wamekuwa hata wakiniuliza tunaenda wapi weekend, watuambia tuhamie Dodoma. Sasa hivi nitatoka nikiwa najiamini nawaambia nendeni pale Nzuguni, eneo karibu na Nane Nane, mtakuta vitu vizuri. Kwa hiyo jambo hili linaenda kuongeza hadhi au thamani ya mkoa wa Dodoma kama ambavyo tunafahamu. Vitu ambavyo vinawavutia watu wengi katika kuishi, pamoja na mahitaji ya msingi akishamaliza anaanza kufikiri wapi akapate burudani. Kwa hili linaenda kujibu swali hilo ambalo tulikuwa hatuna majibu sana, ziko sehemu lakini bado hazikuwa na hadhi inayofanana na sura hii. Lakini kikubwa ni lile ambalo pia ni lengo muhimu, lengo la mazoezi. Tumeona viongozi wetu wakihimiza mazoezi na sisi tumejua umuhimu wa mazoezi. Tunavyo viwanja mbalimbali, maeneo mbalimbali watu wanafanya mazoezi. Lakini hapa kutokana na Dodoma kuwa makao makuu, watu wanaokuja Dodoma wana testi tofauti tofauti au wana viwango tofauti tofauti. Wakati fulani mimi naambia nenda pale shule ya sekondari Dodoma, anakuambia ndio pale. Sasa hapa itafanya kila mtu na thamani yake aweze kupata mahali panapomfaa pa kufanya mazoezi. Kwa hata ile kauli yetu ya kuhimiza sasa wananchi nendeni mazoezi, tumeshaweka kila mtu na mahitaji ya kila mmoja ya maeneo sahihi ya kufanya mazoezi. Tunafahamu faida za mazoezi, hatutazisema, lakini kwetu sisi mkoa wa Dodoma jambo hili linatupa faraja kubwa sana. Lakini pamoja na maendeleo ambayo tunayaona, niendelee kusisitiza, yuko mkandarasi hapa ambaye anaendelea na kazi. Hapa amefikia asilimia 53 ya kazi. Kazi hii ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Tumebakiza kama miezi miwili tuseme, chini kidogo ya miezi miwili. Kazi iliyobaki ni asilimia 53, iliyobaki ni asilimia 48. Sasa natamani kujiuliza kwa msingi gani atamaliza asilimia 48, kwa sababu ni muda wa nyongeza tayari. Kwa hiyo mkandarasi, niendelee kusisitiza, hapa ni mahali pa kulala usiku na mchana, ufanye kazi hii na iishe kwa wakati. Wakati wote watu wamesema kwa nini tunawapa wageni? Kwa sababu tunaamini wanao utaalamu ambao kidogo na sisi tunahitaji kujifunza zaidi kutoka kwao, ndio maana wamekuja. Lakini la pili, tunaamini kuwa wanao mtaji ambao pia wanaweza wakarani mradi kabla hawajalipwa kiasi kikubwa cha fedha. Haya yote mawili yanatufanya sisi tuone wakiweko hapa wageni ni marafiki zetu, lakini tunatamani wafanye kile ambacho kiliwapa sifa ya kupewa kazi, ikiwemo uwezo wao, utaalamu na uwezo wa kifedha. Kwa hiyo mimi nasema madam kazi yetu kama mkoa ni kusimamia miradi yote iliyo ndani ya mkoa wa Dodoma, mradi huu uishe kwa wakati. Hapa sijaona taa, lakini kama unaona unahitaji masaa ya ziada, hakikisha weka taa, uwe unafanya kazi usiku na mchana.
Utamaduni huo tumeshauona kwa miradi mingi ya mkoa wa Dodoma ambayo inakuwa nyuma ya muda na tuna haraka ya kuiona. Kama ulivyo mradi huu, hakikisha unaona namna ya kufanya kazi usiku, kufanya kazi mchana ili mradi huu uishe kwa wakati. Hatutaendelea kuvumilia sana wakati muda wa nyongeza ulishatolewa. Hatuna sababu ya msingi sana ya kuchelewa kumaliza kazi hii, kwa sababu hatuna pia sababu ya kuchelewa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa kampuni hii inayofanya kazi. Tumeona leo, tumevutiwa, tutaendelea kuja sasa. Ukitaka hata kila wiki hapa ni barabarani, unapita unaenda Chamwino, unasimama, unaenda mjini, unasimama. Tuko na katibu tawala na wengine. Naibu katibu mkuu, sisi tuwaahidi mradi huu ni wa kwenu, mradi huu ni wa kwetu sisi mkoa wa Dodoma.
Wa kwenu sawa sawa. Wa Dodoma.
Kwa hiyo swala la kusimamia tutalifanya kwa umakini mkubwa. Tena wakati huu tunasimamia miradi miwili ambayo imepakana, uko huu na 88. Kwa hiyo natoka hapa napita 88, nikitoka 88 nakuja hapa kuhakikisha miradi hii inaisha kwa wakati. Kwa hiyo nasema mkandarasi jipange. Sijui Kichina lakini nadhani atakuwa anasikia sikia au anatafsiriwa yale ambayo tunayasema. Na uwe serious kuhakikisha hakuna mchezo mchezo kwenye kufanya. Umenielewa eh? Basi fanya. Maana sisi moja ya sifa tunazo hapa tunasema ndio tunafanya kazi usiku na mchana. Sasa tuone huu usiku hapa, wakati ndio kigezo, tuone huo usiku mnaofanya kazi hapa. Unanielewa? Mimi nitapita hapa nikiona hujaweka taa nitakuwa naangalia kazi gani inakwama na utakuwa na sababu nyingine. Kwa hiyo hilo nisisitize sana, kwa sababu lengo la miradi hii ni kuisha kwa wakati ili kazi au na nguvu kubwa tupelekee kwenye miradi mingine, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi mingi ya kila aina. Sasa mmoja kana kuyumbisha miaka miwili badala ya mwaka mmoja, maana anakufanya wewe unagawa nguvu nyingi huku na huku ambayo ungekuwa umeshaitumia mahali pamoja, umemaliza unaenda hatua nyingine. Lakini jingine naomba niwaambie wenzetu Wizara ya Michezo, tumpongeze tena Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha AFCON kuja katika nchi yetu ya Tanzania. Na ninajua iko mikoa imepangwa na sisi Dodoma nyie hamjatupanga, lakini tumejipanga kucheza AFCON Dodoma. Tumeshaanzisha kamati, yaani tuna kamati ya kuandaa AFCON mkoa wa Dodoma. Lakini nipongeze kwa sababu katika harakati za AFCON na sisi tuliojiamini kuanzisha hiyo kamati, kwa sababu tunajua wizara ina fedha ambazo zinakuja kujenga uwanja wa kisasa ambao una sifa ya kuaccommodate AFCON. Ni imani yangu kuwa huo uwanja utakapoanza, yani mimi nitakuwa ni sehemu yangu ya kufuatilia ili tunaposema nataka AFCON, ile timing na huyo mkandarasi mwambie iendane na kuwahi AFCON. Sifa nyingine za kutaka AFCON, sisi tayari tuko vizuri. Mahoteli 5 star, nyota 5 tunayo tayari, utaona yako kwenye finishing, lakini na sifa nyingine zote mlizotuambia tumeshajipanga vizuri. Kwa hiyo tunategemea jambo hilo pia kwa mkoa wa Dodoma, tutashiriki kikamilifu. Timu mlioipeleka kwenda Ivory Coast ilikuja na maneno mazuri na mambo mazuri ambayo sisi tumejifunza ya kufanya AFCON iweze kuchezwa Dodoma. Lakini kizuri zaidi niwaambie sisi mkoa wa Dodoma hivi karibuni tunategemea kuzindua mkakati wa utalii wa mkoa wa Dodoma. Moja ya utalii ambao tumeainisha katika mkakati ule ni utalii wa michezo. Utalii wa michezo yote, kwa maana ya kuwa sasa hivi pamoja na viwanja hivi vya serikali, lakini tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi. Tunataka tuwe na viwanja ambavyo vitawawezesha, tukiwaambia tuleteeni timu, tuleteeni mashindano ya Afrika ya dunia, sisi tayari tuwe tumekaa tayari. Tunajua viwanja kama hivi hatuna vya namna hii, lakini uwanja mmoja wa mpira miwili, watu binafsi huko nao wanaendeleza nguvu hii au wanaendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais. Viwanja vya basket mmesema pale tayari kuna watu nao wanaendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais, na sisi tunawa encourage na tunawakaribisha wadau wengine kwa sababu tunataka uwe utalii wa michezo katika mkoa wa Dodoma. Impact yake tumeshaifahamu, faida zake tumeshaziona, kwa hiyo tunajua ni uchumi kuwa na utalii wa michezo na ni uchumi mkubwa. Tumeona mashindano tu yakileta watu 3500 kama mwaka jana Shimuta amefanyia hapa kitaifa, lakini tuliona impact ya uchumi kwa mwananchi moja moja na mkoa kwa kuja tu watu 3500 wakakaa hapa wiki mbili na wengine wiki tatu mpaka 4 wakianza mazoezi. Wananchi walikuwa na furahi, hoteli zote kila ukipiga zimejaa.
Lakini mama ntilie unakuta asubuhi na mkokoteni anapeleka uji wake, ana furaha kuona michezo wako pale. Lakini ukienda saluni kila ukitaka njoni suke, fundi huwa anakuja kila siku anambia leo nina foleni, kwa sababu wako watu. Kwa hiyo kila mwananchi alifurahia ule uchumi na serikali najua tunapata kodi katika yote yanayofanyika. Kwa hiyo kwa kweli mkoa wa Dodoma tumejipanga. Kwa nguvu hiyo hiyo tunaendeleza juhudi ambazo wizara imeanzisha, Mheshimiwa Rais anaziendeleza. Mimi niwahakikishie ukamilishaji wa uwanja huu tutaendelea kusimamia kwa pamoja, tutapita, lakini mkandarasi madam leo mkuu wa mkoa naye ametembelea, umeongeza sasa watu wa karibu wa kufuatilia. Nimemkabidhi hapa katibu tawala, aidha atakuja yeye kwa wiki au atatuma wataalamu wake, lakini kila wiki na mimi napata taarifa ili tuone siku 53 huyu mtu anazijua kweli zinahesabikaje hizi na work plan yake ikoje, ili tuone kazi hiyo inaisha kwa wakati. Tuna shauku ya kuanza kutumia maeneo haya kwa sababu ni kati ya mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Dodoma. Niwapongeze, mmeungana kabisa na kauli mbiu yetu inayosema Dodoma fahari ya Watanzania, na hii inaenda kuongeza fahari ya jiji na mkoa wa Dodoma.